Aina tano ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu kwa muda mrefu. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna aina tano ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu, bali wanakuwa wanapotezeana muda. Ijapokuwa kweli mahusiano kuna mengine huwa yani hawatoki kwenye mahusiano mpaka kuingia kwenye ndoa, lakini kuna mahusiano fulani ambayo yanachukua muda na pia kwa sababu ya marumbano fulani au kwa sababu ya mtu kati ya mtu na mtu wanashindwa kuoana kwa sababu ya changamoto huenda za kifamilia, lakini inaweza ikachukua muda. Lakini kuna mahusiano ambayo hata ukiyatazama unaona kabisa haya mahusiano hayawezi kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo nimeweza kusogezea aina tano ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu. Aina ya kwanza ya mahusiano ni mahusiano ya show off. Haya ni aina ya mahusiano ambayo hasa hasa wasanii wengi hupenda kuyafanya. Yaani mfano akimnunulia mwanamke gari mara anaposti, amemnunulia si chupi mara anaposti, si mwanamke ana makalio makubwa anamposti. Haya ni mahusiano fulani ambayo huwa hayawezi kudumu, yaani vyovyote vile huwa hayawezi kudumu. Kwa hiyo mahusiano au aina ya mahusiano ya show off kwa kawaida huwa hayawezi kudumu, na ndio maana ukitazama mfano kwa wasanii huwa hakuna msanii ambaye ana mahusiano ya show off akadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mahusiano au aina ya mahusiano ya show off kwa kawaida huwa hayawezi kudumu. Yaani unakuta mwanamke au mwanaume kisa yupo katika mahusiano, mara anamposti mwanamke status, mara anamweka kwenye DP, mara yani yupo katika mahusiano lakini ni mahusiano fulani unaona kabisa ya show off. Haya mahusiano hayawezi kudumu kwa muda mrefu. Na pia mahusiano ya mtu au watu waliopo katika mahusiano wanaiga mahusiano ya watu wengine. Haya pia ni mojawapo ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu kwa sababu kutakuwepo na marumbano ya kila wakati. Yaani mtu yupo katika mahusiano lakini akiona mahusiano ya mtu fulani anatamani yale mahusiano au anatamani yale mambo ambayo yanafanywa na yale mahusiano. Kwa hiyo unakuta kuna marumbano ya muda mrefu kwa sababu ya mtu kuhisi kwamba yeye hapewi care kama mtu mwingine. Kwa hiyo hii au ni aina ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu kwa muda mrefu. Na pia mahusiano ambayo mwanamke ajiheshimu, haya pia ni mojawapo ya mahusiano ambayo hawezi kudumu. Na naweza nikatolea mfano kwa wanawake ambao hususan ni wasanii wale ambao wanajitafuta, naweza nikasema, au wasanii tuseme hivyo, kwa asilimia kubwa huwa hawezi kudumu kwa sababu kama mwanamke ajistiri, naweza nikasema kujiheshimu ni kujistiri. Mwanamke yeyote ambaye ajistiri huwa kwa kawaida huwa ni ngumu sana kudumu katika mahusiano kwa sababu sisi wanaume huwa tunaona wivu, na kwa kawaida mwanamke ambaye hajiheshimu 100% huwa analeta vishawishi sana kwa wanaume. Kwa hiyo hali hiyo wanaume wengi wanakuwa wanamtongoza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana aina hii ya mahusiano kuweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Na pia mahusiano ambayo mwanaume anajiona yeye ndio kila kitu kuliko mwanamke. Haya pia ni mojawapo ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu endapo kama mwanamke atachoka kuvumilia yale mambo ambayo mwanaume anayafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya pia ni mojawapo ya mahusiano ambayo ni ngumu sana kuweza kudumu katika mahusiano. Na pia mahusiano mengine ni mahusiano ambayo mwanamke anamsifia sana mpenzi wake, yaani anamsifia sana mpenzi wake kwa marafiki zake au kwa jamii fulani, kwa jamii yake inayomzunguka. Hii pia ni mojawapo ya au ni mojawapo ya mahusiano kwa kawaida huwa hayawezi kudumu. Mfano unaweza kukuta mwanamke anamsifia mwanaume, hey, tukilala kitandani ananikojoza akili, Isaac akiingiza tu mimi nakojoa haraka. Hii pia ni mojawapo au ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza likamfanya mwana Isaac akasumbuliwa sana na marafiki zako au na jamii ambayo inamzunguka, hali ambayo inaweza kapelekea mahusiano yako yasiweze kudumu. Kwa hiyo haya ndio aina tano ya mahusiano ambayo huwa ni ngumu sana kuweza kudumu kwa muda mrefu. Nikumbushe pia kama unahitaji ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika mahusiano, hizi ni video ambazo zinaonyesha namna gani ya kuweza kufanya mapenzi kwa vitendo. Kama utakuwa na hisia pia zitakusaidia kuweza kukata hisia. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kujifunza kiundani zaidi. Asante na.